Hii kampuni tulipe pesa za advertisement. Kasichana kangu amekuwa akifanya Fare almost.
Nimekuwa nikitumia fare yangu. Alafu mwisho wa mwezi, guys, ikifika mtu anakuambia ati nimeishi kuingia live, guys, and you're a witness. Clients wenye walikuja kunisupport na niliwashukuru. Watu wengi sana wa
Guys, welcome to my channel. So if you are an employer, uko pale nje unataka kuemploy a Gen Z, lazima ukuwe straightforward, unapata. Juu kuna stories fulani kadhaa kadhaa zenye zimetokea. Mnakumbuka kwanza ule lecturer fulani wa Multimedia University?
Hi guys, ndo mimi hapa MMU kwa rooftop. Those guys walicheza na mimi, wanakataa na pesa yangu. Mimi nafanya kazi, unaniambia hakuna do. Ha! Tafuta hiyo pesa saa hii. Nitafutieni 195K.
Ule Gen Z fulani. Unaona, walikataa kumlipa 2 months. Nakumbuka kitu alifanya, alipanda juu ya goro, akaanza kuwatishia nini nini mpaka wamlipe. So kuna content creator fulani anaitwa Lyn Kushday. Ukiangalia pale hivyo kwa TikTok anaitwa Lyn Kushday. So that content creator, kuna kampuni fulani ilimchukua yenye inauza beauties and stuff kama hizo. So alikuwa anawamarketia, unaona. So every day alikuwa anaingia live anauza hizo products, macustomer wanakuja, number of customers ina increase. But sasa ikafika hapo time ya mshahara, hakupewa mshahara, unaona. Yeye anazungushwa tu hivi, yo, kazi imekuwa chini nini. Na yeye anaona effects. Yeye anaona macustomer ameleta, unaona. Juu kuwa live, customer na DM saa hiyo saa hiyo unamtumia details, unaona. So akajam. Juu hiyo story, hiyo kampuni ikaanza kubonga shit. So huyu jamaa, huyu dem akaenda akachukua boyfriend yake, unaona, na wakarudi kwa hiyo kampuni kudai do kiu Gen Z sasa.
We msichana, pesa zetu unatupea. We msichana, pesa zetu unatupea. We msichana, pesa zetu unatupea. Unatupea pesa zetu. Unatupea pesa zetu. Hivyo ndio unafanyanga kazi na wafanyikazi wako. Unatupea pesa zetu.
Kuna mambo na kuenda through police station ama nini, hapana, ni kiu Gen Z tu, ni kukuja hapo na kudemand sitoki hapa hadi ganji iletwe. Unaona, so wamefanya hivyo for 2 days consecutively. Unaona, na wanafanya hivyo tena wanapost hizo videos. So zinaenda viral pia, watu wengine wanajua wamenyimwa haki yao. So kitu main yenye inafaa ujue ni ati kama employer, huyo employer huyo mwenye maybe hakumlipa ama alimpea pesa kiasi less than yenye walikuwa wameagree, huyo employer amejiwaste. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu ni creator, si ndio? Na ako na platform kubwa. So kama ako na platform, akiharibia hiyo kampuni yako jina, obvious watu watakuja hapo. Wale macustomer wote wenye walikuwa wanakaa hapo hivyo juu ya nini, watajua sasa huyu ni mbwakni. Unaona? So if you want to employ a Gen Z, mlipe. Unaona, hii si ile generation ya millennials ama kule nyuma zenye unaweza manipulate tu msee amefanya kazi alafu udai kumlipa zi. So have a nice day, people.